الحمد لله، الحمد لله الذي يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل، سخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى، ألا هو العزيز الغفار. أحمده سبحانه وهو الواحد القهار، والصلاة والسلام على خير البرية محمد المصطفى المختار القائل صلى الله عليه وسلم: ما لي وللدنيا إنما أنا كراكب استظل تحت الشجرة ثم راح وتركها. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه من المهاجرين والأنصار ما تعاقب الليل والنهار. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، وأن نقدم لأنفسنا أعمالا صالحة مباركة تبيض وجوهنا يوم نلقاه، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين سودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا، ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. وقال الله تعالى: يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن، ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم. اللهم ارحم وقوفنا بين يديك ووفقنا لعمل صالح يقربنا إليك. إخواني في الله، عباد الله، tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye anabadilisha usiku inakuwa mchana na mchana inakuwa usiku, ambaye analeta jua mchana, ambaye analeta mwezi usiku. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kufanya jambo lolote lile, lakini wakati usiku na mchana inapitana, wakati jua na mwezi inapitana, ujue kuna siku imepita yako katika umri yako ya maisha. Ujue kwamba kuna mambo, kuna saat, kuna saa, kuna masaa chache ama masaa yote imepunguka katika ule uhai Allah amekuandikia katika uhai wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema siku moja, mali walidunia, yaani mfano wangu na hii dunia, illa karakib, ni kama msafiri, istadhalla tahta shajar, aliyekuwa amechoka akakaa chini ya mti kwa kivuli akalala, kisha akaamka na akaenda. Yani mfano wetu katika hii dunia, na huo mfano ni wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni sisi tunakuja duniani kwa muda mfupi, kisha tunakufa, tunaenda kusimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio reality, kila mtu lazima akubali. Kila mtu hii dunia ajue atasimamishwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ibadallah, nawahusia na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah Jalla Jalalu. Tumwogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa inna ajsadana ala nari la taqwa, mili yetu katika moto ya Jahannam haina nguvu, adhabu ya Allah ni kali. Nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim, ambia waja wangu kwamba mimi ni mwingi wa kusamehe. Ukikubali kufanya tauba, Allah anakusamehe. Wa anna adhabi, na Allah pia akaweka mkazo kwamba adhabu yangu, wa anna adhabi huwa al-adhabu al-alim, ni adhabu kali sana. Huu moto wa Jahannam unasikia, unaona na unaongea. Na Allah alisema, idha ra'atuhum min makanin ba'id sami'u laha taghayyudan wa zafira. Moto wa Jahannam inawaka kwa ukali ikiona wanaletwa wale walimuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kila mtu ajue kwamba kuna maisha baada ya kifo na ajue sababu yake ya kukaa kwa hii dunia. Na Allah ametaja aya mingi katika Qur'an, anasema yauma la yanfa'u malun wala banun, hii ni siku mali yako iwezi kukusaidia. Hiyo ni siku ambaye alikufuru Allah anatamani alipe pesa ili apuke na adhabu ya Allah, lakini hawezi.
Allah anasema atatamani kulipa pesa, vile watu wamezoea duniani kulipa kila kitu pesa. Hiyo siku hakuna. Hiyo siku ni wewe na ile amali ulifanya, unasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na sote tunaambiwa kila wakati kwamba ukifariki vitu tatu inakusindikiza: familia yako, mali yako, amali yako. Famili na mali wanabaki, wanarithi watu wengine, lakini inabaki wewe na amal zako. Kisha Allah anasema illa man ata Allah biqalbin salim, yule amekuja mbele ya Allah na tauhid, hakumshirikisha Allah na jambo lolote lile, akatenda matendo mema, hiyo ndiyo qalbun salim, hiyo ndiyo moyo ambao umesalimika. Ibadallah, qalim min ashirk, haina shirk yoyote ile. Na ujue Allah subhanahu wa ta'ala, vile wewe unakasirika watu wakivunja heshima yako, watu wakiingilia heshima zako, ujue Allah anakasirika zaidi wakati mtu yoyote yule anamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, hata iwe shirki ile ndogo. Ibadallah, maadama tuko hai, tuko na wakati ya kufanya tauba, tuko na wakati wa kumrudia Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah pia akasema yauma tabyadhu wujuh, kwa hiyo siku wale walitenda mema uso zao zitang'ara. Allah atahakikisha hiyo siku ya Kiyama kila mtu alitenda matendo mema inaonekana kwa mwili wake. Yule ambaye alikuwa anafanya udhu, mwili wake unang'aa, ile kila mahali maji ya udhu iliguza inang'ara. Na yule alimuasi Allah, taswaddu wujuh, uso yake inakuwa black, inakuwa haina nuru kabisa. Si ati wewe na mimi ni mweusi ati sisi ndio ati Allah hajatukubalia. La, hizi ni rangi Allah ametupatia, ametuumba hivyo. Inamaanisha mtu yoyote yule alimtii atakuwa na nuru siku ya Kiyama, na yule alimuasi katika kafara alfasaqa alfajara, hawa wote hawatakuwa na nuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah pia anasema fa amma alladhina suwaddat wujuhuhum, wale ambao nyuso zao hazitakuwa na nuru, akafartum ba'da imanikum, wamekufuru baada iman, fadhuqu al'adhaba bima kuntum takfurun, wanapatiwa adhabu kali kwa yale ambao walikufuru. Ibadallah, Allah anasema yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara, hiyo siku amali yako tu'radu al-a'mal, amali yako matendo yako inawekwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bal maulama wanasema yoyote atafanya dhambi, na hii ni rahma ya Allah kwetu, kisha akafanya tauba, siku ya Kiyama yu'radu al-a'mal, ataonyeshwa hiyo amali ambao walifanya, kisha Allah yubaddil sayyi'atin hasana, kisha Allah anabadilisha mambo mabaya ambao ulifanya tauba mema, anaongeza katika mema yako na anakuingiza janna. Ibadallah, wama amilat min su, so mema na yote itaonyeshwa siku ya Kiyama. Ibadallah. Na pia Allah mwisho alisema kwa hii aya, wayuhadhirukumullahu nafsah wallahu raufun bil ibad. Indeed Allah ni mwingi wa kurehemu na ni mpole kwetu, kwa sababu alituma mitume jalla jalalu, akatuma watu watuonye, akatupatia Qur'ani tuongoze. Ni nini zaidi unataka? Allah angetaka angetuacha hivi tupotee, kisha siku ya Kiyama atatuadhibu, lakini hakutuacha hivyo. Na ndiyo maana Allah jalla jalalu akhadha almithaq, Allah alichukua ahadi na watoto wa Nabii Adam, akawauliza alastu birabbikum, je, mimi sio Mungu wenu? Akasema qalu bala, walisema kweli wewe ni Mungu wetu. Hii ahadi sote hatukuwa, hakuna mtu hapa alikuwa, lakini siku ya Allah alituma mitume, Allah alituma vitabu ili kuje itukumbushe ile ahadi. Kwa hivyo siku ya Kiyama hakuna udhur, ibadallah. Allah anasema pia yauma yajma'ukum liyawmil jam', yawmul jam' yawmul qiyama, dhalika yawmut taghabun. At-taghabun ni katika majina ya Kiyama, ibadallah. Waman yu'min billah, yule anamwamini Allah, wa ya'mal saliha, na anatenda matendo mema, yukaffir anhu sayiatih, anambadilishia mabaya yake mema, wayudkhiluhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar, na anamuingiza janna, chini yake kuna kila aina ya mito, chini yake kuna kila aina ya neema, khalidina fiha, ataishi milele kule ndani. Dhalika alfawzu alazim, hiyo ndiyo kupita, hiyo ndiyo kushinda ushindi mkubwa. Imam Ahmad rahimahullah aliulizwa, mtu anapata raha siku gani? Mata yajidu linsani ladha, Akasema inda awwalu qadamin yata'uhu fil janna, ile siku unaweka mguu wako janna, hiyo ndio siku unapata furaha. Zile shida unapitia hapa duniani, iwe ni umaskini, iwe ni ugonjwa, iwe ni kukosewa heshima, zile shida zote unapitia, ujue Allah yukaffir anka sayiat, Allah anakufutia nayo madhambi. Kwa hivyo unafaa kusubiri na umwabudu Allah peke yake na umrudie Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma arham wuqufana baina yadayk, tunamwomba Allah arehemu siku tutasimama mbele yake, wawafiqna liamalin salih, na atukubalie tufanye matendo mema. Ibadallah, ikhwani fillah, vile tulisema katika kupita hizi siku, inapita siku moja yako, na maulama walisema yabna Adam, ewe binadamu, hizi masiku baadhu mink, hizi siku moja inapita kila siku. Ilikuwa jana ni Thursday imepita, hujue ni pati yako kama binadamu. Idha dhahaba yaum, ikienda siku moja, dhahaba ba'dhuk, umekaribia kaburini. Kila mtu ajue inapunguzwa siku yake, saati zake, na ikifika tu wakati, hata ukue wapi, Allah subhanahu wa ta'ala anatuma malaika ambao wamewakilisha malakul maut, hawezi kuchelewesha siku yako. Ibadallah, hadha qudhiya al-amr, ishaandikwa kwamba kila mtu atafariki. Hakuna mtu anaweza kuomba dua aseme ya Allah, naomba nisifariki. Hiyo ni dua batil, bal ukiomba unapata dhambi, kwa sababu lazima kila mtu atafariki, na hii ni qadari ya Mwenyezi Mungu ambayo itakuwa daima wa abada. Kila nafsi itaonja umauti, ibadallah. Kwa hivyo muhimu, kifo sio kila kitu. Iko watu wanatamani kufariki, kuna watu wanatamani maisha yao iishe, la, lakini jiulize, saa hii mimi nikifariki ni nini nakadimisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ndio maana Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, Amirul Mu'minin, alisema hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, wewe hesabu nafsi yako, account yourself, jiulize nimefanya nini kuridhisha Allah. Jiulize saa hii nikifariki ni nini niko nayo ambayo itamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tunakimbilia hii dunia, tunang'ang'ana na hii dunia na tunasahau kwamba tunafaa kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila mtu ako busy na hii dunia, swala inampita, haji inampita, zaka inampita, kila ibada inampita, yeye bado ako busy na dunia, anakimbizana. Asubuhi fajr, kabla alfajr ako kazini, anarudi nyumbani usiku, anafanya hii kazi yote ala shiqqil anfus, kwa kuchoka, lakini hana kitu yoyote ambao anakadimisha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe jiulize, mimi niko na nini ambayo itanipeleka mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Katika maulama, akifariki binti yake kando yake alikuwa analia, akamwambia ya bunayati, ewe binti yangu, la tabki, usilie, faqad khatamtu alquran, nimesoma Quran nikakamilisha zaidi ya mara 100, istidadan lihadha alyawm, nikijitayarisha na hii siku. Imam Hasan al-Basri alikutana na mtoto yahtadhir, mtoto mdogo msichana anafariki, ana analia, akamwambia ya Aba Said, ewe Baba Said, natoka kwa hii dunia na mimi ni mdogo na sijashiba kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abu Huraira alipokuwa akifariki alilia, watu wakamuuliza ma yubkik, kwa nini unalia? Anasema inni la abki ala dunyakum hadhi, mimi sililii hii dunia, silii kwa sababu naondoka duniani, walakinani abki ala bu'di safari, nimesafiri sana, nimeishi miaka mingi, wa qillati zadi, na ile kitu napeleka kwa Mwenyezi Mungu ni kidogo sana. Abu Huraira jami'u sunna, ambaye alijumuisha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 3 peke yake, yani akisilimu ni mwaka wa 7 na Rasul sallallahu alaihi wasallam alikufa mwanzo wa mwaka wa 11, miaka 3 peke yake. Akajumuisha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko masahaba wengine. Na hivi hivi analia, anasema mimi sina kitu. Hii ndiyo muhasabatu nafs, hii ndiyo kujihesabu nafsi yako, ili ujiulize, ujue kwamba Allah peke yake ndiye atakulipa amali yako, sio binadamu. Mimi na wewe hatuwezi kulipana katika hizi ibadat. Wakati unafanya hii ibada, kumbuka kwamba unamfanyia Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio kitu kubwa watu wengi wanakosea.
Wakati unawacha haramu, iwe ni riba, iwe ni pombe, iwe ni zinaa, iwe ni dhambi yoyote ile, hauachi kwa sababu ya fulani, hauachi kwa sababu ya fulani, unawacha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye peke yake ndiye anaweza kukulipa. Wakati unaingia kuswali, wakati unaamka fajr, wakati unatoa sadaka, wakati unaenda haji, ujue kwamba Allah peke yake ndiye anaweza kukulipa. Weka hiyo kwa akili yako ili uweze kujihesabu nafsi yako. Na ndio maana Uislamu ulikataza kitu inaitwa riya. Faman kana yarju liqaa rabbih, yule anatarajia kukutana na Allah, falyamal amalan saliha, basi atende matendo mema, wala yushrik biibadati rabbih ahada, na usifanye shirk katika ibada, usimwonyeshe mtu yoyote ibada yako. Wewe kuja swali, abudu Allah ala ikhlas. Na vitu mbili inaangaliwa katika ibada. Jambo la kwanza ni ikhlas. Je, unamwabudu Allah kwa kweli? Je, umemshirikisha Allah? Ya pili ni mutabaa, ni kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwani yeye ndiye alikuja kutubainishia sunna na hii Qur'an ambayo iliteremshwa mujmalan. Qur'an ilikuja mujmalan, wa aqimu sala wa atu zaka. Haijatufunza vipi ya kutoa zaka, haikutufunza vipi ya kuswali, ambaye alitufunza through wahi ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, ujue kitu moja, Allah anasema wanadha'u almawazina alqista liyawmi alqiyama fala tudhlamu nafsun shay'a. Allah ataweka mizan, ataweka wal mizan, itakuwa siku ya Kiyama, na ni ile mizan, kama wewe ni mfanyabiashara unaijua, iko na mahali mbili, kuna kitu imeshikilia inawekwa hapa. Ikiwa amali yako ni mingi, wewe ni mtu wa janna. Ikiwa amali yako ni kidogo, wewe uko katika tahta almashia, maadama ulimwamini Allah. Allah akitaka atakuadhibu na akitaka atakuingiza janna, maadama hukumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ujue kila mtu amali yake itawekwa kwa mizani na ataulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Allah anasema tutaweka hii amal, fala tudhlamu nafsun shay'a, hakuna dhulma hiyo siku, hakuna kudhulumiwa. Wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha, hata kama ni ile chembe kidogo ya amali ulifanya mbaya ama mzuri, ataina biha, inaletwa mbele yako unaiona. Wakafa bina hasibin, na Allah ndio mkweli na ndio mwadilifu na ndiye anatosheleza katika kuhesabu wanadamu siku ya Kiyama. Allah ndiye atakuwa anasimamisha kila mtu na kila mtu ataongeleshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Uwe unaongea lugha yoyote ile, laisa bainaka wa baina rabbuka turjuman, hauna baina yako na baina Allah mkalimani yule anafanya tarjama, unaongea na hii lugha ya la, utaongeleshwa na Allah na utaulizwa ile kila kitu ulifanya hapa duniani. Ibadallah, ikhwani fillah, katika amal ambazo Allah pia anasema wa wudhi'a alkitab, pia kuna kitabu kila mtu atapewa. Fatara almujrimina mushfiqina mimma fi, wale walidhulumu nafsi yao wanaona, wanaanza kusema ya yaquluna ya wailatana, yani ole wetu, mali hadha alkitab, hii ni kitabu aina gani? La yughadiru saghiratan wala kabira, haiwachi ile ndogo ama kubwa, illa ahsaha, illa anaandika. Kisha Allah akasema wawajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada, na Allah hadhulumu mtu yoyote yule. Kila mtu atapatiwa amali yake vile alifanya. Iko watu ambao amali yao matendo yao mema na matendo yao mabaya itakuwa sawa kwa mizani, wanaitwa ashabul a'raf. Katika suratul A'raf, al-a'raf alladhina yastawi a'maluhum wa sayyi'at hasanatuhum wa sayyi'atuhum, amali yao inakuwa sawa na mabaya yao. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atafanyia shafaa watu kama hawa ili waingie janna. Shafaa ni kutetea mtu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa nayo khas, na mitume watakuwa nayo, na waumini pia watakuwa nayo siku ya Kiyama. Ibadallah, usidhani kwamba kiyama inakuja tu ati wakati umejipanga. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaja hadith, taqumu saa, kiyama inasimama, warajulu yalitu fi haudhi ibili, mtu ameamka anaenda kutengeza ile bakuli ama ile karai Ambao anamwaga maji ndani yake, anataka kunywisha ngamia wake. Kiyama inasimama kabla anataka kuitengeza, kiyama inasimama bila yeye kujua. Warajulani yatabayaan, watu wawili wanauziana nguo, hawajamaliza kuuziana nguo, kiyama inasimama. Hivyo ndio kiyama itasimama ghafla, baghtatan. Kwa hivyo usiseme ati mimi bado ni kijana mdogo, bado niko na nguvu, bado niko na maisha. La, ujue kiyama itakuja na itakuja ghafla. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameandalia watu wema mema na ameandalia watu wabaya mabaya, moto wa jahannam. Na ujue kwamba usipohesabu nafsi yako hautojua ile mabaya unafanya na ile mema unafanya. Kwa hivyo tumwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah anasema wala takunu kalladhina nasu llaha faansahum anfusahum, msikuwa kama wale walisahau Allah, yani nasu awamir Allah, walisahau amri za Allah, walisahau sala, walisahau zaka, walisahau hajj. Allah naye akawawacha, si ati aliwasahau, waiyadhu billah, Allah hasahau. Hiyo sio sifa ya ukamilifu, hiyo ni sifa ya upungufu. Kusahau ni sifa ya upungufu. Allah alimaanisha mkinisahau nitawasahau, mkiniwaacha, msiponiabudu na mimi nitawaacha. Ibadallah, ulaika humul fasiqun, wao ndio watu waovu. Kisha Allah anasema yauma idhin tu'raduna la takhfa minkum khafiya. Al-ard, yauma al-ard ni siku kila mtu anapelekwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na anawekwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia ujue ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, ile maneno unaongea iwe mbele ya kwa haki ya Allah jalla jalalu, kwa haki ya dini ya Mwenyezi Mungu, kwa haki ya ndugu yako, kwa haki ya mtu yoyote yule, ujue kuna mtu anaandika. Iko sio mtu, ni malaika wanaandika, raqibun atid, wanaandika amali yako. Na siku ya Kiyama unapata kitabu, maneno ulisema siku fulani, tarehe fulani, mahali fulani, unaipata imewekwa. Wakati umemdhulumu binadamu, wewe ukasahau na ukaenda, ujue utaipata kwa kitabu yako. Wakati ulimfanyia ghadr, yani ghadr ni kumruka mtu, imma ukamuua ama akauawa ama akaingizwa jela ama akafanyiwa jambo lolote lile, siku ya Kiyama yunsabu lilghadir raya, siku ya Kiyama unabebeshwa bendera. Hiyo bendera imeandikwa hadha ghadratu fulan, huyu alimfanyia fulani mabaya, huyu alimfanyia fulani mabaya. Kila khalqi inakuona, kila mtu anakuona. Ujue kwamba kila mtu ataulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi na wewe, na tumuogope na mturudie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'ani was sunnah wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikri wal hikma. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfir. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الله، عباد الله، baada ya hii yote kujua kwamba amali yako inaandikwa, maneno yako yanaandikwa, vitendo vyako zote zinaandikwa, ujue kwamba uko na jukumu la kujiuliza, je, mimi ninayoyafanya, je, yanamridhisha Allah? Je, ninayoyafanya, je, itamridhisha Allah siku ya Kiyama? Kwa sababu sisi tunazaliwa, tunaishi, kuna yule ambaye anakufa akiwa mdogo, kuna yule anakufa baada ya kukua mzee, lakini sote tutaulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kifo kuna maisha ya barzakh. Hii ni kizuizi baina ya dunia na akhira. Kisha tunafufuliwa siku ya Kiyama, kisha tunapelekwa mbele ya Allah, na hiyo siku ni vitu mbili, ima janna ama nar, ima ni janna ama ni nar. Wewe mu'min umeamini Allah, bishara mzuri ni kwamba Allah hatokuadhibu kwa muda mrefu. Mtu yoyote alimwamini Allah hatoishi motoni milele, atatolewa siku moja na ataingizwa janna, na Allah akitaka atamsamehea na amuingize janna bila adhabu. Lakini jiulize, ukihukumiwa siku moja janna, jahannam, mnajua ni siku ngapi? Allah anasema wa yawman inda rabbik, siku moja duniani, akhira ni miaka 1000. Wa yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun, hutaweza kuishi, itakuwa ni adhab kali.
Kwa hivyo ndio uepukane na hii adhabu, ng'ang'ana na nafsi yako. Vitu mbili kwa binadamu, ukisuluhisha umesuluhisha mambo mengi. Nafsi yako ambao ni moyo wako pia, na pia akili yako ambayo Allah amekupatia. Allah amekupatia akili ufikirie, na moyo ambao unakufanya ukuwe na tadabbur. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kathiran alikuwa akiomba hii dua katika sujud, ya muqallibal qulub, ewe ambaye unabadilisha kalbi za watu, thabbit qalbi ala dinik, thabitisha kalbi yangu katika dini yako. Ibadallah, Imam Hasan al-Basri alisema, man hasaba nafsah, yule ata account nafsi yake na atajiuliza maswali kabla an yuhasab, kabla aulizwe siku ya Kiyama, khaffa fi yawmi alqiyama hisaba, siku ya Kiyama hisabu yake inakuwa ndogo. Hiyo siku Allah anamrahisishia mambo yake. Wa hadhara inda sual jawaba, na wakati wa kuuliza maswali majibu inakuwa rahisi, because sote tunajua siku ya Kiyama kila mtu ataulizwa maswali. Lan tazula qadama abdin yawm alqiyama hatta yusala an arba, hautapiga step moja mpaka uulizwe mambo manne: mali, afya yako, mali yako ni maswali mbili, min aina yani iktasabtahu hadha almal, ulitoa wapi hii mali, wa min aina anfaqta, na ulipeleka wapi hii mali. Kuna mtu anapata mali ya halali anapeleka kwa haramu, na kuna mtu anapata mali ya haramu, iyadhu billah. Kwa hivyo wewe malizana na mambo yako hapa duniani kabla hujasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha anasema waman lam yuhasib nafsa, yule ambaye hatohesabu nafsi yake, damat hasaratu, ataisha kijuta, anajuta, anasema ya laitani lam attakhidh fulanan khalila, anauma nafsi, anauma kidole chake kwa majuto, anasema ya Allah, laiti ningelijua. Na laiti kwa Kiarabu, wakati Allah alisema kuhusu wale walimkufuru, wayaqulu alkafiru ya laitani kuntu turaba. Laita kwa Kiarabu inaitwa harfu tamanni, ni herufi ya kutamani. Unatamani vitu aina mbili, kitu imepita ambayo haiwezi rudi, ama kitu ambayo haiwezekani, mustahil abadan, haiwezi kutokea. Ima mtu anatamani kukua mchanga, haiwezekani. Ama mtu mzee anatamani kurudi kijana, haiwezekani. Kwa hivyo kabla hujaanza kujuta, tengeza amali yako mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukijihifadhi katika huu umri wako, Allah atakuhifadhi ukiwa mzee, na zaidi kubwa, Allah atakuhifadhi siku ambao umepelekwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ibadallah, Allah anasema yawma yab'athuhum Allahu jami'an fayunabbi'uhum bima amilu ahsahu Allah wa nasuhu wallahu ala kulli shay'in shahid. Yani inaogopesha wakati Allah anasema kwamba anashuhudia kila kitu tunafanya, na ni kweli Allah haimfichi kitu yoyote, la yakhfa alayhi khafiya, jambo lolote lile. Ukishajua Allah anakuona, ukishajua Allah kwamba anajua mambo yote ambayo unafanya, ile iko kwa moyo wako, ile ambayo umetekeleza, basi wewe vile wanasema kwa lugha ya mtaani, wewe jiite mkutano. Vile unajiita mkutano ukitumia pesa, ongea na nafsi yako, jiulize, ya nafsi, ya nafsi, nitafanya nini, nitafanya nini? Tumrudieni Allah, tumuogopeni Allah na tumuulize Allah tawfiq wa sadad. Ala wasallu wasallimu ala nabiyikum almukhtar haythu amarakum Allahu aljabbar. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Wa barik Allahumma ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba' Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sairi sahabati Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din ya rabbal alamin. Allahumma ansur al-muslimina fi anha'i al-alam, Allahumma ansur muslimina fi Gaza, Allahumma ansurhum ala a'da'ihim ya